Mizozo haiendi vizuri, mizozo haiendi vizuri, mizozo hainogi vile mimi ninavyotaka. Nahitaji mizozo iwe ni mizozo kweli, nahitaji mizozo tuzozane kutoa habari, nahitaji mizozo nitoe habari kwa uhuru, nahitaji mizozo niweke video za matukio yote, Urusi na Ukraine, Hezbollah, Lebanon, hata video za Hamas zote ziwekwe, lakini siwezi kuziweka hapa. Nimejitahidi kwenda mpaka WhatsApp, lakini kule naona wana mizozo, wanahabarishana. Asante sana kwa kazi nzuri, lakini inabidi tuboreshe zaidi. Ndio maana nataka kuboresha zaidi, nataka nitengeneze Mizozo Tube. Mizozo Tube inahitaji web hosting. Web hosting anahitajika. Mizozo Tube anahitaji video press, video press inahitajika. Hivi vitu vyote vinalipiwa kwa maana zinahitajika 500,000. Ndiyo Mizozo TV bado inaendeshwa kwa hasara. Ndio maana wazo hili nikalileta kwenu wana Mizozo. Kila mtu basi achangie shilingi 2,000 kwa uwezo wake, angalau kiwango cha chini shilingi 2,000 ni kwa mwaka mzima. Ukishachangia shilingi 2,000, Mizozo Tube ikatengenezwa, video za matukio yote zitawekwa pale. Video za matukio yote kutoka Israeli, kutoka Palestina, kutoka Urusi, kutoka Iran zitakuwa zinawekwa pale. Hakutokuwa na mtu wa kutuingilia, sio mtu, sio nchi, hakuna atakayeweza kutuingilia. Tutafanya kazi kwa uhuru. Tafadhali weka tu shilingi 2,000 tutengeneze mambo. Asante. Urusi imefanikiwa kuizima NATO. Urusi imefanikiwa kuizima mazima mazima NATO, na kilichobaki ni NATO kuchimbiwa makaburi na kuzikwa kabisa. Huo ndo ukweli. Kinachoendelea duniani kina aksi ukweli huo. Tuache ushabiki wa magharibi, tuache ushabiki wa mashariki, tuongelee ukweli kwa kutumia data. Ndiyo, kabla ya vita kati ya Urusi na Ukraine, hali ilikuwaje duniani, na ndani ya vita kati ya Urusi na Ukraine hali ikoje duniani? Tunakumbuka vizuri Urusi ilipoenda kuishambulia Ukraine, nchi za magharibi ziliamka, dunia nzima ikalazimishwa kupiga kelele na Marekani na nchi za magharibi kwamba mwarani wa Urusi. Nchi nyingi zilijiweka kando, zikawa zinaiangalia Urusi. Nyingine zilitamani kusema, lakini zilibaki kimya. Urusi ikaweka virusi nchini Ukraine, ikafanya yake. Matokeo ya vita ile yakaanza kuonekana. Wanajeshi wa NATO wakaanza kuangamizwa nchini Ukraine. Silaha za NATO zikaanza kuangamizwa nchini Ukraine. Mambo yalikuwa magumu sana kwa NATO. Mpaka leo hii bado mambo ni magumu sana kwa NATO. Hali taratibu taratibu ikaanza kubadilika. Urusi ikaanza kupata nguvu duniani. Ushawishi wa Urusi ukaanza kuongezeka duniani. Uliongezeka baada ya kunasa silaha za magharibi nchini Ukraine. Uliongezeka baada ya kuwaangamiza wanajeshi wa NATO walioenda kwa kivuli cha wakufunzi nchini Ukraine. Ndipo nchi nyingine kama Burkina Faso, ndipo nchi nyingine kama Mali, ndipo nchi nyingine kama vile Niger na nchi nyingine kama vile India ikaona huyu ndio mshirika halisi. China ilianza kwa kunyatanyata. India ilikuwa pembeni kabisa. Korea Kaskazini alikuwa anachungulia chungulia chini chini. Wote walijua kwamba kujitokeza wazi kutasababisha mgogoro mkubwa sana baina yao na NATO. Wasingeweza kumtupa mshirika wao wa siku nyingi, wa miaka mingi, Urusi.
Lakini pia walihofia usalama wao, usalama wa mataifa yao, kuongeza migogoro na Marekani, kuongeza migogoro na nchi za Magharibi. Tulishuhudia kilichotokea kwenye maonesho ya silaha kule Moscow. Silaha zilipowekwa wazi, vifaru vya Abrams, magari ya Bradley, howitzers, ndio natamani makombora yangekuwa yananaswa juu kwa juu, nayo yakanaswa yakaenda kuoneshwa kwenye uwanja wa vita. Ndo watu wangejua kwamba Marekani si chochote si lolote, NATO si chochote si lolote, Urusi ndo kila jambo. Ninapoongea kitu nataka nitumie data, siongei kitu kwa ushabiki, hapana. Kabla ya vita, Urusi na Korea Kaskazini walikuwa wanashirikiana, lakini si kwa kiwango kilivyo sasa hivi. Baada ya vita, Marekani, Uingereza, Ujerumani na nchi nyingine za Magharibi zikajikusanya, zikarundika kila aina ya silaha kule nchini Ukraine. Urusi yeye hakutetereka, akasema leteni silaha kama mnavyotaka, kusanyeni kila aina ya silaha mlete. Zikifika nchini Ukraini mimi nitazichoma moto. Na ndicho kinachoendelea. Silaha zinapelekwa, Urusi anachoma moto silaha zile. Mkorea Kaskazini akaamua kumuunga mkono Mrusi. Mambo yalianza pale Bwana Kim alipoenda Moscow kumtembelea Putin. Ndiyo kilichotokea kule, kila mtu anakikumbuka, anakijua. Baada ya pale, Kim akampatia Putin makombora mbalimbali. Makombora yaliporushwa yakaleta kizungumkuti kwenye uwanja wa vita. Mifumo ya ulinzi ya Magharibi ikashindwa kunasa makombora yale. Makombora yakaiharibu haribu Kharkiv. Makombora yakaisambaratisha Kiev. Ushirikiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini ukaingia next level, mpaka wamekubaliana kwamba sasa wao ni kitu kimoja. Akishambuliwa mmoja, wanashambulia kwa pamoja. Unataka kuniambia kwamba by now Marekani anaweza kudhubutu kumgusa Mkorea Kaskazini? Korea Kaskazini inasemekana kwamba imeshatuma wanajeshi nchini Ukraine. Taarifa hizi zilitoka karibia mwezi mmoja uliopita. Ilisema mimi natuma majeshi nchini Ukraine kwenda kuwafundisha wanajeshi wa Urusi, natuma wakufunzi nchini Ukraine. Wanachekesha. Hiyo ni sababu ya kwanza. Ukaribu umeongezeka kati ya Korea Kaskazini na Urusi. Sababu ya pili, China je? Chukulia China ilivyokuwa mwanzoni mwa vita na uchukulie China ilivyo mwishoni, mwishoni, mwishoni. Nasema mwishoni, mwishoni kwa sababu hii vita Urusi anaenda kuimaliza ndani ya muda mfupi. Vita itaisha. Sasa hivi na mwaka 2022 uhusiano kati ya Urusi na China ulikuwaje? Uhusiano mwanzoni ulikuwepo. Urusi hakuwahi kumkemea China na China hakuwahi kumkemea Mrusi. Lakini sasa hivi Mchina amejitokeza wazi wazi, kifua wazi, mbele mbele, kichwa kimevimba, anasema mimi siwezi kumtupa Mrusi, mimi na Mrusi ni kitu kimoja. NATO wameingia mchecheto, wanapiga kelele eti wanamtisha Mchina, wakaanza kuiwekea China vikwazo. China nayo ikaanza kuwawekea Marekani vikwazo, yaani ni vikwazo juu ya vikwazo. Sasa hivi ni dhahiri shairi kwamba China yuko bega kwa bega na Urusi mpaka kwenye uwanja wa vita. Uwezekano mkubwa sana China ameshampa Mrusi silaha, mbali na kumpa tunaitwa nyenzo, vifaa vya kutengenezea silaha. Silaha za China zitakuwa nchini Urusi, na Urusi anatengeneza silaha nyingi za kijeshi kwa kutumia vifaa kutoka China.
Na China anaona kwamba Urusi ndo rafiki wa kweli, kwa sababu Mchina mwenyewe anatafutwa tafutwa na Wamarekani kule Taiwani, anatafutwa tafutwa na Wamarekani kule Ufilipino. Kwa hali hiyo, unadhani kwamba Mchina atamtupa Mrusi? Sasa hivi NATO, sasa hivi Marekani anapambana na nguvu kubwa tatu duniani mpaka hapa nilipofikia. Anapambana na Urusi, anapambana na China, anapambana na Korea Kaskazini. Naingia point ya nne, kilichotokea India, si mmesikia? Yule waziri mkuu wa India Modi alipofanya ziara nchini Urusi. Mwanzoni kitu kama hiki kilifikirika wakati India anaenda nchini Urusi. India anatafuta ukaribu na China, na uwezo wa India kijeshi unafahamika duniani. India anashika namba 4 kwa nguvu za kijeshi. Marekani alikasirika, NATO wakachachawa, lakini wakashindwa na kuongea, wakasema hapana, sisi bado tuko bega kwa bega na India. Kitendo cha Modi kwenda mpaka Urusi, wakaongea, wakayajenga, inaonyesha moja kwa moja kwamba sasa Muhindi naye ameshaona sehemu ya kukimbilia na mtu wa kuwa naye karibu ni Muhindi. Ndio maana ya neno BRICS. Sasa nguvu ya ngapi hiyo tunaongelea? Nguvu ya nne. Ndio maana NATO sasa ameshazikwa. NATO anaelekea kuchimbiwa kaburi sasa, kufukiwa moja kwa moja. Sijaongelea nchi inayoitwa Irani ambayo kila mtu anaifahamu, hiyo ikiwa ni pointi yangu ya nne. Sitaki kuiongelea zaidi Irani, zaidi ya kuitaja tu, kwa sababu kila mtu anajua uhusiano uliopo kati ya Irani na Urusi. Nisiwachoshe sana, nimechagua tu pointi muhimu ambazo zina nguvu, lakini kinachoendelea duniani kinafahamika. BRICS inazidi kupanuka, mataifa yanazidi kujiunga na BRICS. BRICS inayoongozwa na Urusi, BRICS inayoongozwa na China. Kutakuwa na muungano wa kijeshi wa BRICS. Muungano huo umeshaanza kutengenezwa taratibu taratibu kutokea kule Korea Kaskazini. Ndio maana NATO ameshaangamizwa na sasa anaelekea kuzikwa. Hauwezi ukaniambia kwamba mataifa ya NATO yana uwezo wa kupambana na mataifa haya yanayojiunga taratibu. Hakuna kitu kama hicho. Unapoongelea NATO unaongelea nchi moja tu inayoitwa Marekani. Ukiondoa Marekani, NATO si chochote, si lolote. Na Marekani haina uwezo wa kupambana na Urusi peke yake. Itakuwaje China? Itakuwaje India? Itakuwaje Korea Kaskazini? Ataweza kweli? Wapi? Ataweza kweli? Wapi? Ataweza kweli? Hawapi? Hawezi hata alala na vikiri mara mia. Mwisho wa NATO umekaribia. Kaburi la NATO limeshachimbwa na Urusi inaelekea kuizika NATO mazima mazima.